Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Mwalimu Gaudens Silayo, ni mkuu wa shule ya sekondari Sawe, iko Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Nikiangalia curriculum iliyopo sasa hivi, tunasema imefika wakati wa kufanya curriculum review ili tuangalie tulikotoka, tuliko na tunakoenda. Mimi niseme kwa sasa hivi inabidi tufanye mabadiliko makubwa kwa sababu haiendani na mahitaji ya Watanzania kwa sasa na mahitaji ya dunia kwa sasa, kwa sababu zifuatazo. Hata kama mwanafunzi amekuwa wa kwanza kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu akapata first class, bado kuna mambo akitoka kwenda duniani hawezi kuyafanya. Anaweza akawa ni profesa, lakini gari likipata panja hawezi kuziba. Akawa profesa, lakini gari likipata tatizo dogo tu kwenye gearbox hawezi, na maisha mengine ya kawaida. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia society inahitaji nini. Kwa mfano, nikirudi katika maisha ya jamii ya kawaida, dunia sasa hivi iko kwenye utandawazi na vijana wetu wamejiajiri kwenye bodaboda, magari, baiskeli na vitu vingine na biashara nyingine. Kwa huyu mtoto demand ya society sasa hivi, aliyemaliza darasa la saba, aliyemaliza form 4 aweze kuziba panja, aweze kutengeneza pikipiki, maana bodaboda wapo wamemaliza kwa mfumo huu. Anapomaliza form 4 aweze kuwa juu zaidi. Nitaraji kwamba mwanafunzi anapomaliza darasa la saba aweze kujiajiri. Ndicho tunachokizungumza sasa hivi. Huyu mwanafunzi akimaliza darasa la saba akiwa na uwezo, amejifunza mapishi, ushonaji, akitoka ataenda kushona, akitoka katika kikundi cha wamama mapambo pamoja na chakula na udj mdogo huko ndani, akienda anajiajiri. Lakini la pili, akimaliza form 4 aweze kwenda mbali zaidi, apate basic knowledge hata ya fundi uwashi, hata hii ya pikipiki sasa hii imeenda juu zaidi, au ya magari imeenda juu zaidi.
Tuboreshe wapi?
Hivi vitu vinahitajika, maana nyumba zinajengwa kila siku, magari yananunuliwa kila siku, pikipiki zinanunuliwa kila siku, alafu kilimo nacho kiwepo. Tunaboresha sasa hivi, tuongeze masomo ambayo mtoto akimaliza level zote anaweza kujiajiri kadiri ya level yake.
Aha.
Kwa mfano, somo la kilimo na mifugo liwe compulsory, kwa sababu 95% wa Tanzania ni wakulima.
Yes.
Sasa huyu akitoka anaweza akafuga kuku, anaweza akafuga mifugo, ng'ombe, anaweza akalima na akashauri akatoka vizuri. Kwa hiyo na Tanzania viwanda itaenda katika level yake. Akifika form 4 kama somo limeendelea itakuwa kwa mimi nipendekeze somo la kilimo liwe compulsory kwa nchi nzima kwa sababu ya uti wa mgongo.
Asante.
Lakini kwenye biashara tujifunze kitu inaitwa entrepreneurship, ianze katika level ya chini, ni ujasiriamali. Akitoka hapo ataweza ukimkopesha huyu aliyemaliza la saba anaweza kutumia knowledge ya entrepreneurship akakopesheka na akarudisha faida. Tuna watu wanakimbia na vikoba sasa hivi vipo hivi vikoba, wakimaliza la saba wawepo wataalamu wa entrepreneurship ambao wakichukua wanaweza kukopa na kurudisha. Tunapoenda katika level ya juu, na wakati huo huo kabaskeli kakiharibika na ujuzi. Kwa hiyo kuwe na masomo ya ufundi ndani yake pia, ambao ufundi unaenda kwenye level. Huyu mtoto akimaliza la saba, kama kuna ufundi labda kama ule wa zamani kulikuwa na shule za ufundi za msingi, akiweza kutengeneza stuli au kiti atajiajiri. Lakini sasa hivi hawana kitu hicho. Kwa hiyo lazima atoke akiwa na vitu vya ufundi.
Asante sana.
La mwisho ninachotaka kuzungumza ni kwamba katika level ya uanzishaji hili tukiweka in, lakini lazima tuwe na specialization ilianza mpaka chini, lakini kusoma masomo yote basic, masomo 9 yawepo, lakini tuongeze hivi vitu ambavyo kila mtu atatoka na knowledge katika level ya msingi aweze hata kujitegemea kwenye kilimo na kwenye ufundi kufuatana na level yake.
Asante sana.
Kadiri inavyoenda juu ipande juu, alafu aweze kujitegemea kama form 4 leaver awe tofauti, ufundi wake ni tofauti na huyu wa darasa la saba, chuo kikuu hivyo hivyo. Lakini kuna hii fani ya michezo. Michezo wanawekeza wakiwa wadogo. Hawa watoto waende sekondari si kwa sababu tu ya knowledge. Kama ni mchezaji mzuri wa football aende sekondari kwa football, kama ni netball aende kwa netball, kama ni riadha aende kwa riadha. Nimejifunza, nitembelea Uganda. Pale Uganda akina Okwi wameanza tangu primary, akiingia la saba anaenda na football tu. Sisi tumeenda pale Jinja, pale Jinja tulienda kutoka wengine wako darasani na wengine wako uwanjani wanacheza. Nasema hawa vipi? Hawa wameingia kwa football tu, ndio tunaenda kuwazima kule nje. Akipanda hivyo anajiajiri. Kwa hiyo vitu vikiingia kwa urahisi, tutatoka na masomo yetu basic 9 tulionayo, lakini waingize hivyo vitu ili kila mtu kutoka kwenye kila level aweze kujiajiri. Kwa hiyo tutakuwa tumeenda na mahitaji ya wananchi.